Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa tunamzungumzia mzee mzima Diamondplatnumz, na CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana, kuenea kwa taarifa wilha bana, huenda wakapanda jukwaa moja kwenye siku ya Yanga Day ambayo ni Jumapili ya tarehe 4. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna asiyefahamu juu ya wilha bana, venye jinsi walivyokuwa na uhasimu mkubwa sana kwenye industry ya muziki, venye jinsi walivyokuwa na mabifu ya muda mrefu sana kwenye game ya muziki. Hii ni baada ya kipindi fulani hivi Harmonize kuonekana kwamba akimzungumzia sana bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa na sifa, miongoni mwa wasanii ambao huwa wanapenda sana kujisifia kwa vitu ambavyo hawana. Mambo yalikuwa mengi sana. Harmonize amekuwa akimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond kwa kile ambacho Diamond amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba bila yeye asingekuwa huyo Harmonize ambaye tunamuona, mpaka Harmonize kufika mbali kusema kwamba Diamond ataje shilingi ngapi ambayo anaitaka ili Harmonize ampatie pesa wamalizane, kwa sababu amechoka kila siku Diamond kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amemtoa, amemtoa, amemtoa. Hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea kusababisha Wilha bana kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana na watu wengi especially mashabiki zao kutengeneza mazingira ya kuanza kuwashindanisha juu ya hawa maasi. Lakini kumbuke tu kwamba Harmonize bana na Diamond walishawahi kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana kwamba Harmonize alishawahi kuwa mfanyakazi wa mzee mzima Diamond, na wengi wanafahamu kwamba bila Diamond kusingekuwa na huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kila mtu amekuwa akifahamu juu haya ambayo Harmonize amekuwa akiyazungumza kumhusu Diamond, na wengi kumtahadharisha kusema kwamba Harmonize anajipa tu ule ukubwa ambao umetokana na Diamond. Kwa hiyo ni heri angemheshimu Diamond kwa sababu Diamond ndio sehemu ya maisha yake, lakini pia Diamond ndio amemfanya huyu Harmonize tuweze kumsikia. Ni kauli ambayo imeendelea kusound kwenye baadhi ya vichwa na masikio ya watu juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa haya mabifu yao bwana wamehamisha kutoka kwenye interest ya muziki, wameamua kuyapeleka kwenye swala la soka, na hii ni baada ya mzee mzima Diamond bwana kipindi fulani hivi kutangaza kutoka Simba kuhamia Yanga na kuweka wazi sababu kubwa ambayo ilimfanya aweze kuhamia Yanga ni masuala ya ubingwa na wala kumfuata Haji Sunday Manara kama ilivyodaiwa na baadhi ya mashabiki pamoja na Haji Manara mwenyewe alishakuweka wazi kusema kwamba Diamond bwana sio mpenzi wa soka, lakini mimi ndio nilimfanya Diamond haweze kulipenda soka na ndio maana niliweza kumtoa Simba tokea mimi nimeondoka Simba kuja huko Yanga, na yeye alinifuata mimi kwa sababu Diamond ni miongoni mwa watu ambao tunaheshimiana sana, lakini Diamond ni miongoni mwa marafiki kati ya marafiki ambao nimeshawahi kuwa nao wana roho nzuri. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Haji Manara bana akimsifia bwana mkubwa Diamond kutokana na kile ambacho kilionekana kwamba Diamond bwana alifanya uamuzi wa kuondoka kuishabikia Simba kuhamia Yanga. Hii ni baada ya Haji Sunday Manara bana kuondoka Yanga kuhamia Simba. Kwa hiyo dhahiri shahiri ilionekana kwamba Haji Sunday Manara baada ya kuzungumza hayo ni kwamba Diamond bwana ameamua kuondoka Simba kumfuata Yanga mzee mzima Haji Sunday Manara. Ni kitu ambacho kikweli kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya hiyo kauli ambayo alizungumza Haji Sunday Manara. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wa Simba walimrushia maneno Haji Sunday Manara kusema kwamba Diamond bwana hajaondoka Simba kuja Yanga kwa ajili yako, ila Diamond aliondoka Simba kuja Yanga kwa ajili ya maslahi. Ndio maana ile Yanga Day ya mwaka jana Diamond alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ameenda kutumbuiza kwenye jukwaa la Yanga Day, na Diamond alizungumza mwenyewe kusema kwamba alienda kuisupport Yanga, lakini za chini ya kapeti zilikuwa zinaeleza kwamba Diamond bwana hakwenda kuisupport Yanga, hakwenda kuhamasisha mashabiki waifuatilie Yanga hivi hivi bure, alipewa pesa zaidi ya shilingi milioni 120. Ni kauli ambazo walizungumza baadhi ya mashabiki kumuonesha bwana mkubwa Haji Sunday Manara ya kwamba isionekana kwamba yeye ndio sababu ya kumfanya Diamond kutoka Simba kuhamia Yanga, ila Diamond ametoka Simba kwenda Yanga kwa ajili ya kufuata maslahi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, hata siku ya juzi bosi wa mzee mzima Diamond, hapa namzungumzia bwana mkubwa Sallam SK, alishaweka wazi kusema kwamba Diamond bwana hayupo Yanga kwa ajili ya mapenzi ya Yanga, kwa maana kwamba Diamond sio mshabiki wa masuala ya soka, ila Diamond yuko Yanga kwa ajili ya maslahi. Sasa baada ya kuzungumza hayo pia tulimuona Diamond naye kwenye zile shamla shamla za kumfanya Diamond alete ile promotion ya kuwafanya mashabiki wanunue jezi za Yanga, ilionekana kwamba Young African Club iliweza kumvalisha jezi mzee mzima Diamond na kuanza kuifanyia promotion, na alisikia Diamond akizungumza kusema kwamba kilichomfanya yeye kuondoka Simba kuja Yanga ni masuala ya ubingwa, kwa maana kwamba hivi sasa Yanga bana ni klabu kubwa sana Afrika, lakini pia Yanga ni klabu ya makombe. Ndicho ambacho kilimfanya Diamond aweze kuondoka Simba kuhamia Yanga. Sasa hii kauli Bana ambaye amezungumza Diamond ilionekana kwamba kama vile ilimkera hivi mzee mzima Haji Sunday Manara, na ilionekana kwamba baadhi ya mashabiki walimrushia maneno sana Haji Sunday Manara kusema kwamba kikwapi kile ambacho amekuwa akizungumza kila siku mdogo jamii, kuonekana kwamba Diamond alimfuata yeye pale Yanga. Mbona Diamond amezungumza kusema kwamba sio Haji Manara ndio alimfanya awepo pale Yanga, ila ameenda Yanga kwa ajili ya masuala ya ubingwa. Kwa hiyo kilichomfanya Diamond aondoke Simba kuja Yanga ni masuala ya ubingwa na wala sio mzee mzima Haji Sunday Manara. Sasa baada ya maneno kuwa mengi Haji Sunday Manara bana, ilionekana kwamba kama vile alichukizwa juu hiki ambacho Diamond amekizungumza, kwa sababu Haji Sunday Manara ni miongoni mwa wasemaji ambao huwa anapenda sana sifa. Kwa hiyo ikionekana kwamba kama vile umezungumza tofauti na kile ambacho amekuwa akipenda, basi huwa anakukataa kabisa. Ndio hiki ambacho alikifanya Haji Sunday Manara cha kumkataa mzee mzima Diamond Platnumz na kuanza kuhamia kwenye side ya CEO kutoka Konde Music World. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Harmonize, licha kuwa anafahamu kwamba Harmonize na Diamond wala bana ni chui na paka, lakini yeye ameamua kumvuta Harmonize kuja pale Yanga, naye pia atengeneze mazingira ya kuja kutumbuiza kwenye siku ya Yanga Day ambayo ni tarehe 4 ya siku ya Jumapili hapo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu hizi vuta nikuvute baina ya mzee mzima Harmonize pamoja na Diamond, lakini pia ameingia kwenye hizi vuta nikuvute bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa kuonekana kwamba amechukizwa na mzee mzima Diamond kwa kile ambacho amekifanya, kuonekana kwamba ametoka Simba kuja Yanga kwa ajili ya kufata ubingwa na wala sio Haji Sunday Manara ndo alimfanya Diamond kuondoka Simba kuhamia Yanga. Ni kitu ambacho kama nilivyokuambia hapo kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki bwana wamezungumza kusema kwamba Haji Sunday Manara bana ni mnafiki kwa sababu anafahamu kwamba Diamond na Harmonize wilaa bana wana migogoro, wilaa bana wana mabifu ya muda mrefu sana, na yeye alishakuwa na urafiki na Diamond na anaelewa kwamba maadui ya Diamond ikiwemo ni bwana mkubwa Harmonize. Sasa kwa nini yeye alimvuta Harmonize kuja pale Yanga kutengeneza mazingira ya kuanza kumwambia wataperform kwenye Yanga Day, wakati anafahamu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alishatangaza kusema kwamba anataka kuhamia Simba? Hii ni kutokana na kumpisha Diamond baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba Diamond atapanda stejini siku ya Jumapili huko Benjamin Mkapa Yanga Day. Ni kitu ambacho kiukweli kimeonekana kwamba Haji Sunday Manara ametengeneza mazingira ya unafiki, kutaka kutengeneza mazingira ya kujifanya kwamba kama vile na yeye pia anataka kumkataa Diamond kwa kile ambacho amekifanya Diamond. Dhahiri shahiri Haji Sunday Manara na mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho amekusogezea wana mabifu, na ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kumvuta Harmonize licha kuwa anafahamu kwamba Harmonize na Diamond hawaelewani. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Haji Sunday Manara siku ya jana, kusambaa kwa video clip pamoja na picha zikimuonesha akiwa na bwana mkubwa Harmonize wakiimba nyimbo pamoja ambayo Harmonize ameitoa akiimbia Yanga, kuonekana kwamba akimsifia Clatous Chama ambaye ametoka Simba kuhamia Yanga. Mashabiki walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba Haji Sunday Manara dhahiri shahiri ya kwamba ni mnafiki na anaelewa kwamba Diamond na Harmonize hawapatani, lakini yeye ameamua kujiweka kwenye upande wa Harmonize ili kuonekana kwamba kama vile amechukizwa juu ya kile ambacho alikizungumza Diamond kusema kwamba aliondoka Simba kwa ajili, aliondoka Simba kuja Yanga sio kwa ajili ya Haji Sunday Manara, ila aliondoka Simba kuja Yanga kwa ajili ya kufuata masuala ya ubingwa bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bwana. Kwenye listi ya klabu ya Yanga kwenye wale ambao watakao perform siku ya Jumapili aliyeko bwana mkubwa Diamond, lakini kwa hiki ambacho inaonekana kwamba Harmonize pia anaweza akawepo kwenye hiyo stage. Kwa hiyo Diamond na Harmonize huenda kalaba uso kwa uso wakakutana siku ya Jumapili kwenye hii Yanga Day kama Diamond hatokataa, kwa sababu Harmonize alishakataa kusema kwamba hawezi kupanda jukwaa moja na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu hicho ambacho nimekusogezea? Unaamini kwamba Diamond na Harmonize wanaweza kupanda kwenye jukwaa moja siku ya Jumapili hii ya Yanga Day kuisupport Yanga? Hem, drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako anatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more updates.